Once again, on behalf of the ministry and indeed the government, we congratulate you on attaining that 5 years.
Naam, katika siasa sasa mtazamaji, ni kwamba chama cha ODM kimeonya upinzani na wanasiasa akiwemo Rais William Ruto kwa kudharau upinzani kufuatia kifo cha kiongozi wake Raila Odinga. Akizungumza huko Mombasa katika mkutano baina ya viongozi wa kitaifa wa ODM na wale wa kaunti ya Mombasa, katibu mkuu wa chama hicho Edwin Sifuna amesema kwamba Raila aliacha chama imara chenye nguvu na umaarufu mno kuchukua usukani mwaka 2027. Tobias Chanji na mengi zaidi.
Akihutubia hafla hiyo, katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna amesema ODM kina viongozi wengi wenye tajriba ya kushinda urais katika uchaguzi mkuu ujao na kwamba yeyote mwenye fikra kinyume yumo ndotoni.
Lakini nyinyi ninavyowajua, hakuna jambo ambalo tunaweza wekwa mbele yetu ati litushinde. Mimi najua tukiamua leo hii ya kwamba tunamsimamisha party leader wetu huyu 2027, watu wanaenda nyumbani. Tukiamua tunasimamisha huyu Abdul Swamad, tukiamua tunasimamisha huyu Abdul Swamad ama deputy party leaders wale wengine wote, tutashinda huo uchaguzi. Mukisema SG wenu wasimame 2027, hiyo uchaguzi tunashinda tena mapema. So nasikia kuna watu wanazunguka wakisema oh, ati ni baba pekee alikuwa anaweza kuangusha wao kura. Kuna mjumbe hapa ametuambia mtoto wa simba ni nini?
Katibu huyo aliwakemea baadhi ya viongozi wa ODM wanaosikika katika mikutano kadhaa na wito wa mihula miwili kwa Rais William Ruto.
Mumekosa viongozi. Kwa hivyo vile ndugu zetu wa Nyanza wao wanasema sisi ni sisi, wao ni wao. Tutatafuta marafiki ambao wana tabia na kama zetu. Hata nyinyi wazazi ambao mko hapa, utakubali mtoto wako atembee na mtu ambaye unajua anauza madawa ya kulevya? Itawezekana? The company you keep, wazungu wanasema birds of a feather flock together.
ODM hakuna party inaitwa broad based. Umesikia?
Wakati huo huo, kinara wa sasa ODM Oburu Odinga aliwahakikishia wanachama kwamba ana ujuzi na tajriba ya kuongoza chama, kinyume na semi za baadhi ya wanasiasa kwamba ni kiti cha urithi.
Hakuna mtu atawaheshimu ikiwa nyinyi ni wanyonge, ikiwa nyinyi ni wachache, na ikiwa nyinyi mnaruhusu watu kuingilia nyinyi polepole na pesa na nini na uongo na porojo. Nyinyi mwe gangari. Ikiwa mtu ameleta kitu ya kukula, we kula tu.
But we don't have a coalition. What we have is a party that, in our view and in the view of Kenyans, is the strongest party, called ODM.
Na najua ile spirit yake inshallah itashika na tutazidi kwenda kwa mwenendo ambao alikuwa ametuongoza nao. Niweze tu kusema tushike party vizuri, tutoe mwelekeo ambao ni wa sawa.
Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Mombasa.